Ripoti ya juzi iliyotolewa na Chuo Kikuu cha Nairobi huenda ikawa imetumbua jipu na kuweka bayana wasiwasi wa baadhi ya wakazi wa Mombasa ambao wametegemea bandari kukimu maisha yao. Wamepaza sauti zao kupitia maandamano haya leo na wakajitoa muhanga kwa kutembea zaidi ya kilomita 4 kutoka Makupa hadi Changamwe, kilio chao kikiwa kikuu.
Hakuna kazi, matandboy, madereva, clearing agents, makarani, wale wanaenda kwa shipping line, wale wanapakia mzigo ndani ya port, wote wameshakwisha, kwa sababu port SGR inabeba mzigo container 200, inaendeshwa na coxswain mmoja. I hope anaitwa coxswain.
Kulingana na ripoti hiyo, takriban wafanyakazi 3,000 wanaotegemea bandari walipigwa kalamu mwaka jana na zaidi ya 8,000 huenda wakapoteza ajira iwapo agizo la serikali litatekelezwa. Wakati huo huo, huenda serikali ya kaunti ya Mombasa ikakosa ushuru wa shilingi bilioni 17.3.
Sijapakia hata lori hata moja.
Nataka na hii message iende kwa His Excellency the President. Hii economic policy yake inaumiza Wakenya. Na mimi nataka tuseme kabisa na tuogope Mungu. Kila mtu anajua SGR hesabu yake haingii. SGR cannot pay itself. We all know that. Hata wabebe gari ya moshi 20.
Maandamano haya yakasababisha msongamano mkubwa wa magari katika barabara kuu ya Mombasa Nairobi, na kulingana na wao, huu ndio mwanzo tu.
Jipu ambalo kwamba limekuwa likijificha kwa muda mrefu, sasa hivi kila likizidi kuiva tunaona sasa ya kuwa linaanza kuchipuka, na tunasema ya kuwa ni muhimu sana ule uchafu ulioko uweze kutolewa ili uchumi wetu uweze kuendelea.
Geuze hii policy mara moja, manake sisi kama wakazi wa Mombasa na watetezi wa haki za kibinadamu hatutakubali kwa njia zote serikali kutunyanyasa. Tutafanya njia zote za kisheria, tutatoka barabarani na watu wa Mombasa tuikomboe Mombasa. Kwa hivyo hivi sasa tumeathirika pakubwa, manyumba hazina watu, wengine wameanza kurudi bara, town za Mombasa zote zimekufa, na hivi tunavyoongea ni kubaya, ni kubaya, ni kubaya zaidi.
Tobias Chanji, KTN News, kaunti ya Mombasa.